Kwa toka nimekuja kwa kweli naendelea na maombi. Kwa kweli namshukuru Mungu sana, si kwa akili zangu bali ni utukufu wake tu. Na toka jana nimechukua maombi ya masaa 48, tashuka kesho jinsi Roho wa Mungu atakavyoniongoza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kweli namshukuru Mungu ninapozidi kupambana na huyu ibilisi. Dada yangu ana hali inakuwa mbaya, lakini nasema hizo nguvu zinakutana na jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli usiku wa leo amehangaika, usiku wa kuamkia leo amehangaika sana. Hali inakuwa mbaya. Ninapoendelea kuomba namuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa muda huu nimemwambia twende kanisani, ameshindwa, amesema limekamata mguu. Naamini Mungu ataendelea kumponya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli namshukuru Mungu sana. Usiku wa kuamkia jana na usiku wa kuamkia majuzi yale, nilikuwa nagombana na nilikuwa katika ulimwengu wa roho, nilikuwa nagombana na watu wanaomfuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nilipigana nao sana. Mmoja alikuwa wa kike siku ya kwanza, usiku wa kuamkia jana walikuwa wa kiume. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini Mungu yupo, ataendelea kupambana nao. Bwana Yesu asifiwe. Naendelea, naomba maombi kweli na Mungu awabariki.
Amen.
Tuendelee. Bwana asifiwe. Nisikia kabisa kuendelea kufunga. Nilifunga mpaka Ijumaa. Kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa Mungu alitenda mambo makubwa ndani yangu. Niliuona mkono wa Bwana. Tuliokuja kanisani tulimuona Mungu akitushughulikia, akifanya mambo makubwa ndani yetu. Mbarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Na mimi na kila sababu za kumshukuru Mungu. Shetani alikuwa hataki niseme hichi, lakini nimekaa hapo kwa muda mrefu. Nilikuwa nawaza niende leo, nyingine naambia usiende hapo, mapigo moyo inaenda kasi sana, lakini nataka nimwabishe shetani. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni siku ya kuamkia jana. Nililala saa 5. Nililala saa 5 sikupata usingizi. Nilihangaika sana, nilipata usingizi kwenye muda wa saa 7. Nilipopata usingizi, ghafla tu ndoto ikanijia. Nilikuwa naona nilikuwa nyumbani kwetu na familia yangu, lakini nilikuwa na Madam Tuma tulikuwa naye, yani kama vile tulikuwa tunaishi naye. Tulipokuwa tumekaa ilikuwa ni mchana, ghafla wingu kubwa likatanda, pakawa usiku, yani giza la ajabu. Hilo giza kila mtu alistaajabu kuliangalia. Ilikuwa napiga, kuna giza kubwa sana lililotokea, alafu kukawa kuna radi za ajabu. Ndugu wangu nikamwambiaje, hivi umeliona hili wingu? Akasema na mimi naliona, lakini hili wingu litakaposhuka hapa mvua ikinyesha tutalala usingizi mzuri. Nikasema sawa. Ghafla ya hapo tulishangaa lile wingu lilibadilika na kuona taswira ya Yesu unavyoiona ile picha yake. Sikuona mwili ila niliona kichwa, ambapo yani kama kwamba kilikuwa ni kikubwa ambapo kila mtu ulimwenguni alikuwa anatetemeka. Tulipoendelea kuangalia huku juu, kulikuwa tumesimama kama kuna milima milima, ile milima ilianza kupasuka, yani mawe yanapasuka bila kitu kupasua. Kile kitu naona kilikuwa kinageuka. Milima ile ilikuwa inapasuka yenyewe. Nikasema Mungu wangu, mwisho wa dunia umefika. Nilipokuwa nimekaa pale niliona kuna watu wengi sana wanalia, hapo ilikuwa ni wamama tu. Hakuna mtu aliyekuwa ana wazo la kusema kwamba aombe kutokana na lile jambo, hakuna mtu hata mmoja. Kwa kweli hiyo ndoto imenishtua sana. Na mbele yake tunaona kuna vitu vya ajabu ambavyo vitakuja vitokee. Kwa kweli watumishi wa Mungu tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine? Mchungaji umeongea,